Mpendwa wangu unayefuatilia masomo yetu ya chuo cha Biblia, ninakusalimu sana katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nikukaribishe tena kwenye darasa letu la chuo cha Biblia moja kwa moja kutoka hapa Dar es Salaam, Tanzania. Ni ndugu yako mtumishi mwenzako Askofu Dr. Fredrick Simon ninayekuletea sasa mwendelezo wa kitabu chetu cha Ufunuo wa Yohana. Tumekuwa na safari ndefu kidogo tukijifunza somo hili la kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, na leo tunaingia sura ya 17. Tulimaliza sura ya 16 tulipoangalia matukio matano ya jua na mwezi kutiwa giza. Sasa tunaingia sura ya 17, na Mungu akitujalia basi tutaingia mpaka sura ya 18. Basi nikukaribisha sana na Mungu akubariki. Sura ile ya 17, nianze kusoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Biblia inasema, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aliye aketie juu ya maji mengi. Mstari wa pili, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Amen. Aha. Sasa katika sura hii ya 17, hebu nizungumzie maana au na aina za Babeli katika maandiko. Nianze kuzungumzia hili maana na aina za Babeli katika maandiko. Hicho kiwe kipengele chetu cha kwanza. Na nieleze wazi kwamba hili jina Babeli, Babeli ni jina la zamani sana sana sana, jina la zamani kabisa. Nilishalifafanua kidogo katika vipindi vya nyuma, lakini hili jina Babeli limetajwa mara 283 katika Biblia yote, kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo limetajwa mara 283. Na tafsiri ya hili jina Babeli, tafsiri yake ni machafuko. Machafuko kwa kutokana na lugha ya asili ya Kiebrania. Tafsiri yake ni machafuko ya. Na hii Babeli inatajwa kwa aina tatu tofauti. Kwa maana nyingine niseme ziko aina tatu za Babeli. Kwanza ilikuwepo ile Babeli ya kwanza katika kitabu cha Mwanzo sura ya 10 mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Ile Babeli ambayo Mungu alichafua lugha, watu wakawa hawasikilizani kutokana na lugha ile, inaitwa ni Babeli ya Nimrod. Biblia inasema Kushi akamzaa Babeli, akamzaa Nimrod, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Unaona? Sasa mstari wa 10 anasema mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli. Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereki na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari. Kumbe hii Babeli, jina la kwanza kabla haijaitwa Babeli iliitwa Shinari. Na hili jina Shinari unaweza kuliona tena katika kitabu cha Danieli sura ya kwanza Mstari wa kwanza na wa pili. Shinari ni jina la zamani tena kabla ya Babeli. Sasa Babeli ni mahali pale ambapo Nimrod alikuwa ameweka mnara, watu walikuwa wamejenga mnara kwa kusimamiwa na Nimrod, na hii inaitwa ni Babeli ya Nimrod. Tunaelewa kabisa pale sura ya 11 kitabu cha Mwanzo waliposema tujijengee mji tusitawanyike katika nchi, Mungu aliamua kuchanganya lugha na ndipo zikatokea lugha mbalimbali hizi ambazo zipo leo. Hiyo ni Babeli aina ya kwanza. Lakini Babeli ya aina ya pili ni inaitwa ni Babeli ya Nebukadreza. Babeli ya Nebukadreza. Na hii Babeli ya Nebukadreza imetajwa mara nyingi sana katika Biblia. Kwa jina lingine iliitwa Ukaldayo. Ukisoma habari ukisoma neno Ukaldayo katika manabii wadogo kama Habakuki au wapi, ujue inazungumzia Babeli ile ya Nebukadreza. Nebukadreza alikuwa ni mfalme wa Babeli na ndiye aliyekwenda kuwachukua mateka Wayahudi kutoka pale Yerusalemu na kuwapeleka kwake Babeli, ambako walifanya utumwa kwa miaka 70. Wayahudi walikaa Babeli kwa miaka 70. Na hii Babeli sasa ambayo tunaita ni Babeli ya Nebukadreza, leo hii inaitwa ni nchi ya Iraki. Leo hii Babeli inaitwa ni nchi ya Iraki, na kama kilomita 80 hivi kutoka jiji la Baghdad, kilomita kama 80 kutoka jiji la Baghdad, kulikuwa na mito mikubwa miwili ambayo ilionekana pale Babeli, ni mto Efrata na mto Hidekeli. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 139 anasema, kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Maana yake ni kando ya mito ya Hidekeli na Efrata ndipo walipolia walipokumbuka Yerusalemu, wale Wayahudi waliopelekwa utumwani. Hii ni Babeli ya pili ambayo iliitwa ni Efrata. Walikaa watu wakatili kama kina Nebukadreza babu yake na Saddam Hussein. Hawa ni jamii ya ndugu zetu wa Arabu, waliwachukua Wayahudi na kuwapeleka utumwani Babeli. Sasa nimesema inaitwa ni nchi ya Iraki. Kwa hiyo niangalie andiko moja hapa katika Isaya sura ya 47 na mstari ule wa kwanza. Anasema nini? Haya, shuka keti mavumbini, ewe bikira binti Babeli, keti chini pasipo kiti cha enzi, ewe binti wa Wakaldayo. Unaona hapo anaizungumzia Babeli, maana hutaitwa tena mwororo mpenda anasa. Babeli ilikuwa inapenda anasa, inatabiriwa ya kwamba haitakuwa mwororo tena, kwa sababu ilifika mahali Mungu aliiadhibu. Ule mstari wa 12 anasema namna gani? Simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha na tangu ujana wako, labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda. Mstari wa 13, umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi na wasimame hao wajuao falaki, watazamao nyota, watabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo, wakakuokoe na mambo yatakayokupata. Amen. Unaona, Babeli iliendekeza mambo ya ushirikina, mambo ya uchawi, kupiga falaki, Kuagua na vitu kama hivyo. Mungu anaiambia Babeli, sasa hutakuwa mwororo tena. Pamoja na kwamba alimtumia mfalme Nebukadreza kwa mapenzi yake Wayahudi waweze kuletwa Babeli utumwani, ndipo walipoletwa kina Danieli, kina Yeremia, na Wayahudi wengine tu, kina Mordekai, kina Esther na kadhalika. Ndipo walipopelekwa ule mwaka wa 606 kabla ya Kristo. Lakini pia walikuwa ni waovu bado, walikuwa bado ni waovu. Walikuwa bado ni waovu. Na ndio maana hata unaona Nebukadreza alikuja akatengeneza sanamu akitaka waiabudu, vijana wale wakakataa. Kifupi ni kwamba Babeli ya pili ni Babeli ya Nebukadreza. Babeli ya kwanza ni Babeli ya Nimrod, kule ambako Mungu alichafua lugha. Ipo Babeli ya tatu. Babeli ya tatu ni hii Babeli ambayo inatajwa hapa sasa. Inatajwa hapa katika Ufunuo sura ya 17. Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Unaona, hii Babeli ya tatu inaitwa ni kahaba mkuu. Kahaba mkuu. Kwa jina lingine tunaweza tukaita ni Babeli ya siri. Babeli ya siri. Anatajwa katika Ufunuo sura ya 17 kama kahaba mkuu. Ya kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Huyu huyu Babeli katika ule mstari wa 5, sura 17 mstari wa 5 anasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Unaona, hii Babeli ya siri pia inajulikana kwamba ni mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nitaifafanua hiyo katika somo letu, nitafafanua uweze kuelewa. Mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Jina lingine la hii Babeli katika ule mstari wa 18 inaitwa na yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Kumbe Babeli hii jina lingine inaitwa ni mji ule mkubwa. Hii ni Babeli ya siri. Babeli ya siri. Narudia tena, ziko Babeli aina tatu zinazotajwa katika yale maandiko 283 yanayotaja Babeli. Babeli ya kwanza ni Babeli ya Nimrod katika Mwanzo 10. Babeli ya pili ni Babeli ya Nebukadreza katika Danieli 1. Babeli ya tatu ni Babeli ya siri katika Ufunuo 17. Sasa leo nitadili zaidi na hii ya Ufunuo sura ya 17 ambayo ni Babeli ya siri, ambayo ndiyo zaidi inaelezwa katika sura hii ya 17. Ule mstari wa 4, sura 17 mstari wa 4 anasema nini? Mstari wa 4, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu na uasherati wake. Huyu ndio Babeli anayetajwa. Kwa hiyo acha tu kwa leo niishie hapa katika maelezo haya machache, ili kipengele kinachofuata ni kufafanulie zaidi kuhusiana na Babeli huyu wa siri, upate kumuelewa vizuri. Basi nikukumbushe tu ukumbuke kusubscribe, tafinya hicho kitufe chekundu kiko hapo, na Na pia kama haya mafundisho yanakubariki, unaona yanafaa, watumie na wengine, share kwa wengine, ili na wengine waendelee kubarikiwa na kujengwa kama namna unavyojengwa wewe. Maana tunatamani watu wengi sana wajue haya mafundisho na waache kusema kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni kigumu. Pana, ni chepesi, kinatafsirika. Waalimu kina Fredrick Simon tunawafafanulia kwa njia nyepesi kabisa ambayo unaweza ukaelewa. Mungu akubariki. Ni chuo chetu cha Biblia, na kwa wale mnaopenda kusoma online, mnapenda kukaa darasani, na wakaribisha kwenye chuo chetu cha Biblia hapa Tegeta, Dar es Salaam. Taona namba za simu zinapita hapo, lakini ya WhatsApp unaweza kutumia 0629 89 18 08. Sasa hivi natumia hiyo kwa WhatsApp kwa muda huu, mpaka hapo baadaye pengine nikabadilisha, lakini kwa sasa natumia hiyo. Ukinitafuta kwa WhatsApp utanipata na nitakupa maelekezo zaidi jinsi ya kusoma masomo ya chuo kwa kiwango cha cheti, kiwango cha diploma mpaka kiwango cha degree. Mungu akubariki na uwe na wakati mzuri. Amen.